بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu Waislam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo tunabudi kupandia ngazi Waislamu ni wasia, wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumwokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala na maneno ya nabii wetu, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni juu letu kusikia na kutii. Watukufu Waislam, atahdhiru min albid'a, tahadhari Muislam na bid'a, ndio kisomo chetu cha siku hii ya leo bimashiati llahi tabaraka wa taala. Anil Irbad ibn Sariya, acha tufungue mazungumzo yetu na hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Irbad ibn Sariya, anatuambia wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mau'izatan balighatan. Allahu akbar, kwamba siku moja nabii wa Allah alitupa mawaidha baligha, mawaidha mazito. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, kwa uzito wa mawaidha ya Mtume nafsi zetu zilitikisika, macho yetu yakadondoa machozi. Qulna ya Rasulallah, maswahaba akaelewa kitu, anasema tukasema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatun muwaddi', Unatupa leo ni mawaidha kutuaga ya Rasulullah, fa ausina, tunakuomba utuhusie. Na wasia ndugu zangu ni jambo kubwa kabisa, kubwa. Tuhusie ya Rasulullah. Twende taratibu tusikie wasia wa nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na leo tutatembelea katika mazungumzo yetu ya leo. Qala, Mtume akawaambia, usikum bitaqwallah, kama kawaida yake azza wa jalla, na kuhusieni kumcha Allah jalla jalalu, wassam'i wat-ta'a, na kusikia na kutii. Wa in ta'ammara alaikum abdun, japo kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa, maadamu anakuambieni Allah na mtume kasema, sikilizeni na mtii. Kisha mtume akawaelekea maswahaba zake akawaambia maneno anatia uchungu, akawaambia fa innahu man yaish minkum, enyi maswahaba zangu, kwa hakika atakayepewa umri na Allah, atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataziona tofauti nyingi zitatokea, mambo yatazuka huku na kule. Lakini Rasul hakutuacha hivyo hivyo, akawaambia maswahaba katika hali hiyo, mtapoona tofauti zimekuwa ni nyingi, wazushi wamekithiri, Rasul anatuachia dawa akatuambia, alaikum bisunnati, Waislamu kazeni suna zangu, alaikum bisunnati, shikamaneni na suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mshikamane na suna za maswahaba viongozi baada yangu ambao walioongoka, kina Abu Bakr Siddiq, kina Umar ibn al-Khattabi, kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib na kikosi cha maswahaba. Tushikamane vipi? Rasul akatupa na sura halisi, akatwambia abdu alaiha bin nawajiz, hizo suna zangu Waislamu zishikeni kwa magegu, hapana meno ya mbele, lemolor, hapana meno ya mbele. Waislamu wakikokota kitu yanaweza akachomoka, meno ya magegu kabisa. Kazeni suna zangu. Kisha Mtume akatoa tahadhari, na ndio neno tutatembelea leo, wa iyyakum wa muhdathatil umur, na jitahadharini enyi Waislamu na mambo ya kuzukazuka. Jitahadharini enyi Waislamu wa muhdathatil umur, jiepusheni Waislamu na mambo ya kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa kuwa kila uzushi ni upotevu. Leo kisomo chetu sio kwa hili neno kila uzushi ni upotevu, ni nyingine mada hiyo, maana wanashubuha shubuha hawa watu wanataka kuingiza ingiza na kubamiza bamiza, haviingii. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno mazito katuachia mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Maneno yake mtume ni kheri waja wa Allah, maneno yake mtume ni nasaha tupu, maneno yake mtume ni ukweli, maneno yake mtume ni mawaidha. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hazungumzi kwa matamanivu yake nabii, bali anazungumza kile ambacho kafunuliwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Wa iyyakum iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini Waislamu na mambo ya kuzukazuka. Ndugu zangu Waislamu, leo hutuba yetu tutaifanya nyepesi nyepesi kabisa, nyepesi kabisa. Nisikilize vizuri. Kuna mambo waja wa Allah ambayo wanayafanya wale watu, ndio tunataka tuyapitie leo na tutoe faida yake. Lakini kabla ya hapo, hebu tuelewe bid'a ni kitu gani, waja wa Allah. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah anaeleza ya kwamba albid'atu lughatan, bid'a ili neno bid'a katika lugha ya Kiarabu huwa ikhtira'u, sikiliza vizuri, huwa ikhtira'u shay'i ala ghairi mithalin sabaq. Subhanallah, bid'a katika lugha ya Kiswahili, Kirundi, Kifaransa, Kiingereza ni kuanzisha kitu, ni kuzua kitu ambacho hakikuwahi kuwa na mfano wake hapo kabla, kinakuwa ndo cha kwanza kabisa. Fata vizuri ya maneno, Kisha akatwambia bid'a kisheria nini maana yake? Akatwambia bid'a fi shar'i, katika sheria ya Allah, kullu aqidatin, ni kila itikadi, au qaulin au amalin, au kila kauli au kila kitendo, yataabadu bihi linsanu lillahi jalla jalaluhu, mwanadamu atatumia hiyo itikadi au hicho kitendo au hiyo kauli kumwabudu kwayo Allah, kujikurubisha kwayo kwa Allah tabaraka wa taala, tabaraka wa taala. Walaysa mimma jaa fi sharia, lakini walaysa mimma jaa fi shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala. Alafu hilo jambo, hiyo itikadi, hicho kitendo, hayo maneno yakawa hayakuja katika sheria aliyoipanga Allah tabaraka wa taala. Iyakum wa muhdathati al-umur. Rasul anatuambia jiepusheni Waislamu na mambo ya kuzuka. Kwa nini Mtume atukazie hili neno, ndugu zangu Waislamu? Katika wasia wake Rasul, maswahaba washaona kwamba Mtume anataka kututoka, tuusie. Mwisho Mtume anawaambia jiepusheni, jiepusheni na mambo ya kuzuka. Jambo la kwanza la hatari katika bid'a, ndugu zangu Waislamu, kila nifuate vizuri, nimependa ile katika hesabu inasaidia mtu kuzingatia. Kila mwenye kufanya mambo ya uzushi amemtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana. Kila mwenye kufanya, sikiliza vizuri haya maneno Muislamu, kila mwenye kuzua, kila mwenye kufanya jambo la uzushi, huyo kamtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana, hakufikisha dini yote. Kuna mambo ambayo alipewa na Allah, Mtume akaficha. Haya sio maneno wanayasema, ni itikadi yao na vitendo vyao na yale ambayo wanayothibitisha wao. Qala Imamu Daril Hijra, Imamu Daril Hijra, ndugu zangu Waislamu, akatwambia maneno mazuri yanastahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasemaje? Man ibtadaa fil islami bid'atan, yule atakayezua katika Uislamu, katika dini yetu bid'a yoyote. Tumeshaelewa bid'a huko mwanzo. Atakayezua bid'a yoyote katika dini yetu, yaraha hasanatan, hapa akaona kwamba hiki ni kizuri. Kwani zamani makosa yako wapi? Tunamsalia Mtume, tunamdhukuru Allah. Dini yetu ndugu zangu sisi tunafata, hatufuatwi. Usileti lako. Mtu akizua jambo katika Uislamu kisha akaona yeye atini lizuri, faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana risala, huyo atakuwa amedai ya kwamba Mtume amefanya khiana kwenye katika kufikisha ujumbe. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum, ambaye alikuwa ni anapupa katika kuwafundisha maswahaba waelewe ni kitu gani anataka kuwafikishia ujumbe kutoka kwa Allah. Lakini watu wa bid'a wanakuonyesha ya kwamba Mtume alifanya khiana, kuna mambo ambayo alificha, wao ndio wanatuletea nayo. Allah tabaraka wa taala anamsafisha mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe mtume wafikishie watu yaliyoteremshwa juu yako, wafikishie watu. Fa in lam taf'al, na kama hutofikisha, fama ballaghta risalata, utakuwa wewe kufikisha ujumbe, na ukifikisha, wallahu yasumuka minan nas, Allah atakukinga na shari za watu. Na kweli Allah alimkinga mtume na vitimbi vya makafiri na vitimbi vya wanafiki, ushahidi ya kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alitufikishia. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Ma'rufu Birrisala, kadhalika Al-Imam At-Tabari na wengine wametupokelea hadithi, maneno mtume anayasema yanatia uchungu: ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi ta'ala illa wa amartukum bihi. Haya maneno ya nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anatuambia sikuacha jambo lolote lile ambalo mkilifanya litakuwekeni karibu ya Allah, litakurubisheni kwa Allah tabaraka wa taala, Jambo lolote ila nikuamrisheni kwalo. Wama taraktu shay'an, na wala sijaacha jambo lolote, yubidukum anillah, litakuwa sababu ya nyinyi kuwa mbali ya Allah, wa yuqarribukum ila an-nar, na takuwekeni nyinyi mbele ya moto, illa wanahaitukum anhu, isipokuwa nimekukatazeni. Wapi na wapi mtume kufanya khiana, lakini hawa kwa lugha yao wanavyofasiri matendo wanayoyafanya ambayo mtume hakufanya ni ushahidi kwa maneno ya Imamu Darul Hijra. Ukileta jambo ambalo mtume hakulifanya wewe ukaona ni vizuri, umedai kwamba mtume alifanya khiana. Wanamvika mtume balaa ya jambo hilo. Allah anasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hakika tumekuteremshia kitabu, yani surati Nisa ya 105, tumekuteremshia kitabu kwa uhaki. Sikiliza vizuri, litahkuma baina nnas, ili hukumu baina ya watu, bima araka Allah, kwa yale ambayo Allah amekuonyesha. Alikuwa habuni Rasul, anafundishwa na Allah. Leo anapokea mtu Muislamu anatunga mambo yake na leo tunamfuata nyuma, halitakubalika hilo ndugu zangu Waislamu. Allah kamalizia aya, anamwambia mtume wake wala takun lil khainina khasima, wala usiwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwi mtetezi wa watu wenye kufanya khiana. Hiyo ni balaa ya kwanza, watu wa bid'a wanampa mtume kwamba amefanya khiana. Kwa nini mtume amekataza ndugu zangu Waislamu na amekemea hili jambo? Wenye kufanya maulidi, wenye kufanya mambo ya uzushi wanadai kwamba wao wamegundua mambo ya kheri yenye Allah hakuona. Kuna watu leo katika ulimwengu ndugu zangu Waislamu, yaani mtu yeye amegundua jambo ambalo ni lizuri, jambo ambalo ni la kheri. Maana maneno leo yanatumika sana, ni kheri jamani, kwani matatizo yako wapi? Wao wamegundua jambo lizuri la kheri, jambo bora. Allah, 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 alimul ghaibi wa shahada, eti Allah hakuliona. Subhanallah. Allah anajisifu, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Yeye Allah tabaraka wa taala halijifichi kwake jambo lolote, jambo lolote, mithqala dharra, kitu kadogo sawa na kichwa cha mdudu chungu. Hii Wafaransa mnakaita atom. Atom ndugu zangu ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, labda kwa msaada wa microscope. Allah anatuambia hata kitu mfano wako hakafichikamani mbele yake, si mbinguni wala ardhini, kinakuwa kiko wazi yote, kidogo zaidi hapo au kikubwa, kimeandikwa kwenye kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Imamu Darul Hijra ndugu zangu Waislamu akatoa maneno matamu, yasikiliza maneno, akatwambia fama lam yakun yauma idhin dina la yakunu lyauma dina. Allahu akbar! Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati wa mtume, haiwezekani ati leo ndio liwe dini. Jambo ambalo halikuitwa ni dini, halikufanyika wakati wa mtume kama dini, halikufanyika, haiwezekani leo ndio liwe ni dini. Ona Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi, kwa kutuonyesha ubaya wa bid'a anatuchorea kroki Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Msikilize Ibn Mas'ud anatuambia khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khattan biyadihi, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu zote juu lake alikata mstari kwa mkono wake. Thumma qala, akawaelekea maswahaba akawaambia, hadha sabilullahi mustaqima, enyi maswahaba zangu, hii ni njia ya Allah iliyonyooka. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, kisha nabii akakata mwingine mstari pembezoni, ile mstari mmoja upande wa kulia na upande wa kushoto. Thumma qal, kisha akatoa kisomo akasema, hadhihi subul, hutu tunjia hutu, laisa minha sabilun illa alaihi shaitanun yad'u ilaihi. Huu njia enyi maswahaba zangu, mnaona kwa upande wa kulia na upande wa kushoto hakuna kila kanjia isipokuwa mbele yako kanjia pana shaitani, pana shaitani, pana shaitani anawalingania watu wasogee hapo. Kila njia yote ile ya uzushi amesimama shaitani. Sio maneno yangu haya, maana watu wanakawaida, watu wanatukanana, tunamzungumzia maneno matukufu ya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rasul anasema katika kila kanjia Wako sheitani anaolingania watu waende katika wafuate hiyo njia. Thumma qara, kisha Mtume akasoma aya ifuatayo Al-An'am 153, akawa anawasomea maswahaba na umma mzima, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu. Ile ule mstari mmoja, hii ndio njia yangu iliyonyooka, ifateni hii, wala tattabi'u subula, wala msifatifati manjia njia, fatafarraqa bikum an sabilihi, munaweza mkawa ni sababu ya kukutoeni kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Acha leo manjia njia, kanjia kama maulidi hakafiki, sijui dhikri baada ya swala haifiki, sijui mambo gani dhikri wanafanya, wanainua sauti dhikri baada ya swala, au sijui khitma. Hizo ni njia, kila njia katika hizo yuko sheitani anawalingania watu. Ukifuata hapo, elewa kwa mujibu wa maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, umemfuata sheitani. Naam. Iyakum wa muhdathatul umur. Rasulullah anatuambia ole wenu, jiwekeni mbali na uzushi katika dini. Kwa nini ndugu zangu? Kila wenye kufanya mambo ya uzushi wanamtuhumu Allah ya kwamba hana hikma. Kila wenye kufanya, kila mwenye kwenda kwenye maulidi au sijui khitma au sijui dhikri baada ya swala sijui nini, vurugu, wana vurugu nyingi sana hawa watu. Kila mwenye kuyafanya hayo kamtuhumu Allah kwamba hana hikma. Utanielewa vizuri, msikilize Allah mwenyewe anazungumza. Anasema Allah tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimewakamilishieni dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, akmaltu lakum dinakum. Subhanallah, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza kwenu, wa raditu lakum alislama dina, nimekuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Sheria yenu Waislamu imeenea, sheria halali haramu vimeenea, nimekuridhieni hayo. Kitachokuja nyuma ya hapo kupitia hawa jamaa wanatuonyesha onyesha hawa, hakina radhi ya Allah tabaraka wa taala. Al-Allama Al-Albani rahimahullah akatuambia maneno mepesi tu, ndugu zangu Waislamu. Anasema katika kufahamu hii aya, la yahtaju ila bayanin, haihitajiki mpaka pawe bayana ndefu wala tafsirin, wala haihitajiki mtu afasiri mambo marefu. Illa anna al-ayata, isipokuwa aya tu yenyewe inatoa maana ya kwamba anna al-islama tamun, ya kwamba Uislamu umekamilika. Allah amefunga mlango. Kuna watu wanafungua, kuna watu wanafungua. Ndugu zangu, mtu anataka, mtu anasema wazi kwamba Uislamu hii aya haijakamilisha Uislamu, haijakamilisha Uislamu. Sasa ndugu zangu, ni kweli Mtume kaishi siku 82 ilivyoteremka tangu kuteremkia aya hii, akafishwa. Nani walikuja kukamilisha tena baada ya hapo? Watu wa Maulidi ndio wamekuja wakatuletea dhikri za bata na dhikri za njiwa, wanakamilisha hao, wanamtuhumu Allah kwamba ana hikma. Vurugu, dhikri za bata, wengine wako pembeni wapiga za njiwa, watu wanakohoa ati na hiyo ni ibada. Hawa watu ndugu zangu, kila njia pana sheitani analingania. Sasa nifuate vizuri usikie vipi wamemtuhumu Allah kwamba ana hikma. Allah ameshasema kwamba dini imekamilika ndugu zangu, bi maana hakuna mlango wa kuleta jambo lipya hapa, hakuna. Lakini hawa watu wanaonyesha kwamba mlango bado upo. Kisha mbaya zaidi, mbaya zaidi ndugu zangu, ni pale wanakwambia mtu akiona jambo lizuri, jambo lizuri hilo linapita, yani itakuwa Allah hana hikma, mkafanya mambo vurugu vurugu. Nani ndio maana mashia wakatoka huko wakatuletea maulidi. Asili ya maulidi imeanzishwa na mashia. Maskini watu wanajendea tukula ubwabwa, wanasahau kwamba wako na shia nyuma ya mgongo. Mimi sikufuata mimi najendea tukula ubwabwa. Wewe ikitokea zilizala ukafia hapo utakwenda wapi wewe? Wali Uislamu ndio kusumbua? Achana na hizo bid'a. Sasa hawa watu ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe anajisifu. Msikilize kisa Allah anavyojisifu. Allah anasema suna Allah alladhi atqana kulla shay'in, Utendaji kazi wa Allah, utumishi wake Allah, utengenezaji wake Allah. Allah akasema alladhi atqana kulla shay'in, ambaye kila kitu alichokifanya alikifanya vizuri Allah, dini yake ndo aula, ameikamilisha. Kisha leo mtu anakuja anakuambia mimi nikiona nikileta tunapachika, na wewe ukiona ukileta tunapachika. Allah anaweza kapanga mambo kama vile haya kweli. Allah alladhi atqana kulla shay'in, ambaye amekifanya kila kitu vizuri, innahu khabirun bima ta'malun, Allah ana habari zote za yale ambayo mnayotenda. Kwa hivyo watu wa maulidi, watu wa bid'a wafahamu hayo, ndugu zangu Waislamu, wafahamu hayo. Iyakum wa muhdathatul umur. Tunakwenda na kasi kidogo kwa mujibu wa dakika, ndugu zangu. Mtume anatuambia ole wenu, epukaneni na mambo ya kuzukazuka, kimbieni kabisa. Mashehe zetu Allah walaze mahala pema, walifishwa, wameiacha maulidi iko msal de reanimation, wamekufa wanaiacha maulid iko mchumba cha mautiuti. Eti leo panatokea watu miongoni mwetu wanataka kwenda kuisaidia waongeze pumzi, maulidi ya mke itoke ndani ya chumba cha mautiuti, tunawaambia haitopata njia insha Allah, haipiti maulidi, haipiti, bali sitafunga hiyo mlango, itabaki humo humo mchumba cha mautiuti, na ikiwezekana iondoke moja kwa moja. Wenye kusali swala ya jeneza wataisalia huko. Miongoni mwetu Waislamu, miongoni mwetu watu wanataka kusapoti baraka. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Huraira, katika hadithi ndefu kwa mujibu wa wakati nachukua kidogo. Maswahaba siku moja wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, balaa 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 liko juu ya hao watu. Wakamuuliza maswahaba Mtume, kaifa taarifu man lam yati ba'du min ummatika ya Rasulullah, siku ya Kiyama katika umma wako wenye haukuwaona wamekuja nyuma yako, utawajuaga aje? Wala maswahaba walikuwa na maulizo matamu, utawajuaje? Ndio wakina sisi hatukumuona mtume wala mtume hakutuona. Wanamuuliza ya Rasulullah, utawajua aje? Fadaraba lahum mathala, Rasul Islam katakuwajibu sallallahu alayka ya Rasulullah, akawapigia mfano uliokuwa mtamu. Faqala araaita law anna rajulan lahu khailun ghurrun muhajjala, mnaonaje mmoja wenu akiwa na zizi la vifugwa, alafu hilo zizi lake kama ni kondoo zikawa kwenye uso ziko na kipaji cheupe, kwenye mikono kipaji zina rangi nyeupe, kwenye miguu zina rangi nyeupe. Hivi zikichanganyika na zingine kondoo, atakosa kuzijua kweli? Na zina hiyo alama nyusoni, ziko na kipaji cheupe, alama nyeupe, miguuni na mikononi ziko na alama nyeupe, atakosa kuzijua? Ala yaarifu khailahu, Mtume anasema mtu atakosa kujua zizi lake, kondoo zake hatozijua. Qalu bala, masahaba akaambia ya Rasulullah, atazijua, hakuna shida, bila shaka atazijua. Rasul akasema maneno, ndugu zangu Waislamu, akasema sallallahu alaihi wasallama, fa innahum ya'tuna ghurran muhajjirina min alwudu'i, kwamba umma wangu siku ya Kiyama watakuja wako na alama nyeupe na alama kwenye uso, alama nyeupe kwenye miguu, alama nyeupe mikononi na kwenye miguu, alama kutokana na udhu waliokuwa wakitawadha. Tukifika hapo watu wa maulidi wanachekelea tu, bwana sisi tunatawadha bwana. Naambia nifuate, bado sijafika mwisho, bado fuata usikilize maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wana alama nyeupe usoni ya udhu, wana alama nyeupe mikononi ya udhu, wana alama nyeupe miguuni ya udhu, mtawajua kwa hilo. Lakini Mtume akasema neno wa ana faratuhum ala alhaud, alafu mimi nitakuwa nimewatangulia kwenye haud, kwenye kisima. Atakayepata neema ndugu zangu ya kunywa kwenye hicho kisima hatopatwa na kiu milele na milele. Allah, tunakuomba tukirimu kunywa katika hicho kisima na tunyweshwe kwa mkono mtukufu wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Rasul anawaambia mimi nitakuwa nimetangulia kwenye kisima. Ala, sikiliza hili neno Muislamu, lifuate vizuri, limeanza na harfu tambihi. Kwanza mtume anakuzindua, huyu ni mwalimu, huyu ni profesa Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ala la yudhadanna rijalun an haudhi, lakini itafikia kuna watu Wataziwiliwa wasifike kwenye kisima changu. Katika umma wake Mtume kuna watu wataziwiliwa wasisogelee hicho kisima, kama gisi mtu akiwa na kondoo zake au mbuzi zake zikitaka kupotea, anaziziwia, anaziziwia, anazibana zisende kwenye hataki. Malaika watakuja kufanya hiyo kazi. Kuna watu wanasukuma sukuma huko, wanaelekezwa mkono wa kushoto. Nabii yuko anatazama, anaelewa kinachofanyika, anainua sauti, unadihim, mtawanabia hao watu, ala halumma, jamani, mnaenda wapi? Njooni huko kwenye kisima. Mtume anawaita, ataambiwa neno, ndugu zangu Waislamu, ataambiwa neno, ndugu zangu Waislamu. Fayuqal, itasemekana hapo, innahum qad badalu ba'daka, hawa walibadili mambo mengi baada yako. Wa fi riwaya ambayo inatuweka wazi, ataambiwa Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe Mtume hujui mambo gani walizua nyuma yako, hujui wewe Nabii Muhammadin. Hao watu walizua mambo mengi, hadithi ziko nyingi sana, wanawazuoni wakazigawa, wakasema pana kundi kutokana na mariwayati tofauti. Kuna kundi la watu ambao watakuwa walikuwa ni Waislamu wakaritadi wakati wa Mtume, wakaritadi. Kuna watu ambao walikuwa ni wanafiki, wanaficha ukafiri, wanaonyesha Uislamu, na kuna watu ambao watakuwa walikuwa ni wazushi katika hii ardhi. Hawa wote wataingia katika hizi riwaya za ahadithi ambazo ziko nyingi. Nimekuchukulia ni tu mbili, moja kidogo na nyingine riwaya fupi tu, ndugu zangu Waislamu. Rasuli atasemaje baada ya kuambiwa haya maneno, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka? Wewe unawapiga kelele hao, haujui baada yako walizua mambo gani, haujui ya Rasulullah. Hao walizua maulidi wakaita kwamba ni dini. Watu wallahi, wallahi, juzi imetoka ka video kadogo, shehe wao katika mashehe wao anatangaza, anawaambia watu, huyu mwaka tutasoma maulidi ya kucheza mpira. Imechezeka maulidi ya wanasherehekea Noeli ya kuzaliwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nalirudi lile neno, najiamini nikisema jambo na kwa nimeweka kwenye mzani, sio halikusikurupuki tu. Ndio maana mimi sina shida kwenda mbali wala uko tukilisema neno nakuwa nimejitizama. Bila shaka maulidi tumesema ni Kifaransa, ni Kiarabu. Wafaransa sisi le francophone tunasema Noel. Kwa hivyo wakituandikia kadi wao wanaandika mkifaransa, leo kuna Noeli, mtume atazaliwa. Najua ni mtume wangapi? Wakristo washakuwa na Yesu wa 200 wa 2024. Sisi Waislamu tuna mtume wangapi? Hawa watu hao, hawa watu hawa. Rasul ataambiwa, alipoambiwa hayo maneno, sikiliza jibu, mtume atajibu suhqan suhqan. Wallahi, ukiwatazama hawa watu, nimemsikia jana shekhe wangu Abdul Hamid Ibn Yusuf hafidhahullah anakuonyesha jinsi watu wa maulidi wanavyofanana na manaswara. Akazungumzia kwa kuwa manaswara walileta Noeli na Waislamu na wenyewe mashia wakaleta maulidi, lakini chote ni kitu kimoja tu. Sasa mimi nilivyosoma hii hadithi nikapata nyingine faida zaidi ndani ya Biblia. Sio muda wetu, lule ni kitabu lule ambalo linaitwa Biblia, tujue nani mwenye kampiga huyo bibi, wala si hatuna haja ya kujua kapigwa na nani. Sasa huyo Biblia mwenyewe eti Bwana Yesu atawaambia Wakristo siku ya Kiyama, ondokeni mbele yangu sikuwajua kamwe. Atawakataa Wakristo, na alikuwa ati waliomba kwa jina la Yesu, wakafukuza mashetani kwa jina la Yesu, wakafanya mambo ya balaa, eti Yesu atawafukuza. Hatuamini kwamba ni kweli au sio kweli, tunatoa tu mfano. Na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawaambia, baada ya kuambia wewe hujua walioyazua baada yako, suhkan suhkan, wawe mbali nami, ondokeni kabisa. Watu wa bid'a wakawa wanajua vurugu zote wanazozifanya. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawakataa. Wallahi, wanatuaibisha, wanatuaibisha hawa watu. Unapita kwenye msikiti wao siku ya Alhamisi, jeudi, pita pembezoni na misikiti yao, wanaimba kwenye mikrofoni, wanaimba msikitini, wanatuaibisha hao watu, mambo ambayo mtume hakufanya. Ukichelewa, ukisalia kwa wale wenye wanasalia, mimi salia huko, wenye kusalia katika misikiti, ukichelewa Wakitoa salamu wao ngali kuna sali, watakuchanganya astaghfirullah alladhi la ilaha, au watakuchanganya mpaka unasoma alhamdu, itabidi ukae kwanza kimya, waache kwanza wenyewe wamalize. Mambo ambayo hayana ushahidi na kitabu cha Allah. Yote haya ni kuonyesha kwamba Allah ana hikma, alipanga vurugu katika ibada zake. Ni kuonyesha kwamba mtume alifanya khiana, kuna mambo mengine ambayo alificha. Ni kuonyesha kwamba watu bila shaka maadamu hayamo ndani ya Qur'ani na Sunna, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawakataa. Allah anasema wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa, wawaache wale ambao wameifanya dini yao ni mchezo na upuuzi, waache wale watu wanakutana pale wanaimba tena huku ndio wanataka kutuletea huku huko nchi za wenzetu, huko nchi jirani wanatokaka barabarani, wanaume mbele, wanawake nyuma, inapigwa ekonda sakade, watu wanakatika kabisa, ngoma inanguruma, watu wana ma audio ma video yako, ushahidi ukiingia hata internet ukiviomba utaviona. Sio mimi tunasema wanayoyafanya. Ikawa dini kweli hiyo, hata akipita mtu mwenye akili akitizama atasema hii sio dini. Wanaingia katika ile kundi alladhina, hii inaitwa ile kundi la kisomo kinasema swaddun an sabilillah, kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara tena tunamshukuru Allah, sala na salamu zimwendee mwisho wa manabii mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamalizia hotuba yetu ndugu zangu na aya ya 115 katika surati Nisai. Allah anaitoa tahadhari inatisha waja wa Allah, tahadhari inatisha. Tunawaombea kheri ndugu zetu warudi kwenye haki. Allah anasema waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sikiliza maneno ya Allah. Allah anawaambia waman yushaqiqi rasul, atakayekwenda kinyume na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, unaelezwa haki jinsi ilivyo, alafu unapinga. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghaira sabili almu'minina. Sikiliza Qur'ani, muujiza. Kisha wakazifata njia ambazo sio za waaminifu. Wallahi hakuna mwaminifu anaweza kuyafanya yale wanayofanya, hakuna, hakuna ndugu zangu, hakuna. Ndio maana wanakwambia watu wa bid'a, bid'a na shirki ni mapasa, ni mtu na ndugu yake, hawaachanaki. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, wakafata njia ambayo sio waaminifu. Allah anasemaje? Nuwallihi ma tawalla. Kipigo cha kwanza hicho, tutawaelekeza huko huko. Unakutana mtu anabisha, anasema maneno ya ajabu, anazungumza, ukifuatilia kwa makini anayosema hutoa ile kitu. Nuwallihi ma tawalla, Allah anakusukuma huko kujua ameona roho yako haina haja na ukweli, umeshapewa ukweli lakini umebainikiwa, umeamua tu kupinga. Nuwallihi ma tawalla, tunakuelekeza huko huko. Wanuslihi jahannam, na mwisho wake mafikio ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na hiyo ni nafasi mbaya kufikia. Ndugu zangu Waislamu, tunabudi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi. Naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina ijma' kalimatana wahid sufufana watrudi shaitana min bainina. Allahumma trudi shaitana min bainina. Allahumma trudi shaitana min bainina bikaramika wa judika wa ihsanika ya akramal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.